Kadhalika min almasail ni kwamba ikiwa wewe ni maamum, kama hapa sisi tunaswali nyuma ya imam, imam akiswali witri, imamu anaswali witri, ni sawa ama ni bora wewe kukamilisha na yeye. Imamu akiswali witri na wewe swali witri pamoja na yeye, kwa sababu kuna fadhila kubwa sana ya kuswali na imamu nyuma. Kwanza unapata fadhila ya jamaa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatu aljamaa afdalu min salati alfadhi bi 27 daraja. Unapata fadhila ya kuswali jamaa kwanza. Pili, unapata fadhila ya ile dua ambayo dua jamaia, watu wote wanaitikia amin, na huwezi kujua ni nani katika sisi ni katika auliya mimman law aqsama ala Allahi la abarra. Kuna watu wakiitikia amin Allah anapitisha. Sasa kuliko kwenda nyumbani ukaitikia wewe peke yako, hapa kuna watu mawalio Mwenyezi Mungu hatuwajui. Sasa ile dua jamaa huenda ikaitikiwa dua na wewe ukapata fadhila. Hizi ni katika fadhila za Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoelezea kuswali. Kwa hivyo ikiwa umeswali nyuma ya imam, basi kamilisha na yeye, hii ndiyo bora. Sasa utakuta baadhi ya watu mara nyingi wanatoka, ikifika witri anaondoka, anawacha imam, anamwacha imam. Ameanza na yeye kutoka mwanzo, akishafika mwisho yomwacha, yuenda zake. Huyu amekosa fadhila kubwa sana. Fadhila ya kwanza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man qama ma'al imam, yoyote atakayesimama na imam katika swala ya tarawih, hatta yansarif, mpaka akapiga salamu, yani akamaliza swala ile alikuwa akiswali, kutiba lahu qiyamu laila, unapata thawabu ya wewe umesimama usiku mzima, umesimama usiku mzima. Sasa sisi kwa kukosa kuelewa, aona mtu kumkhalifu imamu ni bora kwenda kuswali nyumbani akose zile thawabu. Wewe inuka usiku wataka thawabu za kupata qiyamul layl usiku, tahajjud. Ushazipata thawabu hapa, umeswali na imam nyuma mpaka umemaliza na yeye, umeandikiwa thawabu, umesimama usiku mzima. Kisha ukienda nyumbani ukaswali tahajjud, hizo ni thawabu nyingine umezipata double, mara mbili. Umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Lakini lau utamkhalifu imamu hapa, huandikiwi thawabu za kwamba wewe umesimama qiyamul layl, umekosa thawabu hiyo. Utakwenda kupata ujira wa kule peke yako ulikwenda kuswali, ikiwa swala yako itakuwa imekubaliwa. Sasa ikiwa mathalan wataka kuswali usiku ile witr, wataka uiswali witri usiku, utafanya nini? Ulama wanasema kuna hali moja unaruhusiwa kufanya, na ndiyo kauli ambayo wamerajihisha Lajnatu Daima lilifta wote maa samahati Sheikh Abdul Aziz bin Baz na Ibn Uthaymeen na wengineo. Wanasema imamu akipiga salamu witri ile raka ya mwisho ya tatu ile ya 11, kisha kupiga salamu, wewe hupigi salamu, utainuka uswali raka moja, ukamilishe ile swala yako, uivunje iwe ni raka 12 ikiwa wataka. Imamu akipiga salamu, wewe hutopiga salamu, utainuka uswali raka moja, kisha upige salamu, utakuwa umeswali raka 12. Hakuna witri umeswali hapo. Ukiinuka usiku utaswali mbili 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 mbili, kisha utaiswali witri yako mwisho. Dalili ya kujuzu hili ni nini? Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Fathi Makka, mwaka wa Fathi Makka, mwaka wa 8, yeye alikuwa ni msafiri kwa sababu yeye atoka Madina. Aliswali yeye akiwa ni imam, akaswali salatul musafir, yeye akapiga rakaa mbili katika zile salatu rubaiya, akapiga rakaa mbili. Kisha alipopiga salamu akawaambia wale maamumina walikuwa wakimfuata watu wa Makka, atimmu salatakum, simameni mukamilishe swala yenu, fa inna qaumun safrun, sisi ni watu tuko kwenye safari. Kwa hivyo sisi musafirina tuliswali salatul musafir, ama nyinyi muqimin mnatakiwa muswali mkamilishe rakaa zenu mbili. Kwa hivyo hapa haiitwi ni mukhalafa, hutoitwa kwamba wewe umemkhalifu imam, la, umekamilisha na imam mpaka mwisho tu, yeye amepiga salamu, wewe ukainuka ukaongeza raka moja. Hii ndiyo njia pekee ambayo unaruhusiwa kuivunja witri yako. Kinyume na baadhi ya watu uswali witri na imamu hapa akapiga salamu na yeye raka 11, akifika nyumbani usiku, kwanza akitaka kuswali tahajjud, kwanza uswali raka moja. Wamuuliza hii raka moja ya nini? Akwambia hii moja hii naiswali nairusha kule baada al-isha kule, Ile ya imamu niliswali 11, hii naipeleka kule carry forward, naivunja ile 11 nafanya 12. Hii haifai. Bali ilipomfikia habari Aisha radhiallahu anha kwamba kuna watu wafanya namna hii, akasema haulai yatalaabuna bisalatihim, hawa wanacheza sala, wanachezea swala yao. Vipi wewe umeswali ishai hapa witri, kisha imepita masaa mingi umelala, umepata hadath, umekula, umezungumza masaa 8, kisha waswali rakaa kule wairusha huku ishikane. Hii si swala. Kwa hivyo hizi ni baadhi za ahkam zinazofungamana na witri.